Mwanzo 45 mstari wa 3 na wa 5 anasema, Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu, ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema Mungu alinipeleka. Sema tena, Mungu alinipeleka kuyahifadhi maisha ya watu. Sasa huku mwanzoni Yusufu ameota ndoto, anawasimulia ndugu zake, wanakasirika, wanamchukia. Na ukiendelea Biblia inasema alipoenda kupeleka chakula alipokuwa anafuga, wakampiga, wakataka kumuua. Baadaye wakamvua na kanzu, wakamtupa kwenye birika, wakamuuza kwa Wamidian, wakamuuza. Alafu alirudi nyumbani na vazi la Yusufu amelichovya kwenye damu ya wanyama. Wakamwambia baba yao, baba Yakobo, mtoto wako ameshakufa, ona mavazi yake yameliwa na wanyama. Na baba yake, Biblia inasema akaomboleza muda wa siku nyingi akijua mtoto amekufa. Waliomuuza na waliompiga ni ndugu wa damu, lakini hawakujua huyo wanayempiga ni mbegu ya familia ndiye atakayeokoa familia. Hawakuwa na macho, hawakujua huyo aliyebeba amebeba hatima ya familia, na sio tu hatima ya familia, amebeba hatima ya taifa. Na ndio maana watu ambao ni mbegu wanapigwa vita sana.